Allah anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimar, mfano wa wale waliopewa kitabu cha Taurati kuwa ndio muongozo wao, alafu wao wakaona Taurati sio, wakatengeneza miongozo yao ya maisha. Watu hao hawatofautiani na punda. Na kwa hivyo hivyo ummati Muhammad wamepewa Qur'ani, ni muongozo bora hajapatapo kupewa kiumbe yoyote katika viumbe waliokuja katika dunia. Watakapouacha muongozo huo, mathaluhum kamathali lhimar, na wao hawatatofautiana na punda Yahamilu asfara, punda anabeba mzigo wa vitabu, lakini maskini hajui faida ya vitabu. Akifika mtoni kunywa maji, lile punda sile zigo lake huwa linatopeshwa upande huku na upande huku, Anapokwenda kunywa maji vitabu vinaroa. Kumbe mna Bukhari humo, kumbe mna Muslim humo, kumbe mna Sunani Abi Dauda, kumbe mna Al-Ummu, kumbe kuna Mughni al-Muhtaji na vinginevyo vitele matafsiri ya Qur'ani. Yeye maskini anayazamisha. Ndiyo sisi tumepewa Qur'ani, maskini hatuna thamani nayo, tunafadhilisha zile ilmu za kutupatia mchuzi mwekundu katika dunia, tunalipa gharama zetu zote, lakini mtoto ajue Kiingereza, wala hatusumbuki hata mara moja mtoto wako kujua lugha ya Kiarabu. Na unaamini kwa sababu umesikia lugha ya Kiarabu ndiyo lugha atakayozungumza Allah na wafuasi na viumbe wake huko akhera tunakokwenda. Kama wewe unaona mtoto wako atakosa mawasiliano, wazungu wakitalia, watalia wale wazungu wa utalii wakitalii wanapokuja, unahisi mwanao atakuwa hawezi kuzungumza na wazungu, kwa sababu sisi mtu akizungumza na wazungu huona kama anapita katika sayari ya Masi, sio? Anajiona wa quality nyingine, kumbe maskini lugha ya Kiarabu. Mtume anasema wafundisheni watoto wenu lugha hii. Kwa sababu gani? Hiya lisanullahi yaumal qiyama, ndiyo lugha atakayoizungumza Allah na wanadamu siku ya Kiyama, lugha ya Kiarabu. We kama ulijifundisha Kichina kwa sababu wanataka kuanzisha mafuta hapa, ukawa ngonge ngongo ndo unazungumza, siku ya Kiyama nafasi hiyo huna bwana, Umefahamu ile lugha yao ya ngongo ngongo ngongo, kikianguka chuma ndo jina lake kabisa hilo. Umefahamu ngongo, Tunafahamiana. Lisanullahi yauma alqiyama lughatul arabia. Alafu anasema wa nabiyukum arabiyun, na mtume wenu ni Mwarabu. Kwa nini utake kujua lugha ya mtume wako? Kwa nini utake kujua lugha ya mtume wako? Lakini kama haitoshi, walquranu unzila bil arabii, Qurani yenyewe imeteremshwa kwa Kiarabu. Tulisoma mara nyingi. Unajua darasa hizi za mwezi wa Ramadhani aghalabia zinakuwa za mawaidha zaidi. Tulisoma katika darasa zilizotangulia, mzee Zakaria anamlalamikia Mola wake, anamuomba Mola wake, anamwambia inni wahana al'adhmu minni, ya Rabbi, nishachoka mimi, nishakuwa mtu mzima, mifupa haina supu, ndio wahana, Wahana al'adhmu minni washtaala ra'su shaiba, nywele zote zishakuwa nyeupe, Alafu washtaala ra'su shaiba walam aku biduaika rabbi shaqiya, kila nilipokuwa nikikuomba ya Rabbi unanikubalia maombi yangu. Nachokuomba leo, inni khiftu lmawaliya min warai, nishakuwa mzee katika hali kama hii, naogopa nyuma wanangu, wajukuu zangu. Khiftu lmawaliya min warai Wakanat imraati aqira, na mke wangu ameshakuwa kizee tena akira, tasa huyu, sababu tena za kupata mtoto sina, eh? Mie mwenyewe nshapinda mgongo, mambo yenyewe hayapo tena, huyo mke wangu ndio kabisa sawa. Anaomba, anamlilia Mola wake, fahabli min ladunka waliya, na kuomba ya Rabbi, kutoka mbele zako unipe wa kunisimamia. Walia ni yule atakaye kurithi, atakayesimamia mambo yako, eh? Kwa mfano ukifa wewe, watoto wako wa kike, yule kaka yao anawaozesha, si ndio? Yarithuni, anirithi mimi huyo mtoto katika familia yangu awasimamie. Wayarithu min ali Yaquba, lakini awarithi na hawa familia ya mzee Yakubu, hawana mtu hawa. Wayarithu min ali Yaquba, alafu wajaalhu rabbi radhiya, na kuomba huyu mtoto awe mtoto wewe Mola uwe radhi naye. Sio nataka mtoto tumie, nataka mtoto mardhia. Mzee anaomba kuogopea familia yake, akiondoka itakuwaje? Sisi mtu ana watoto 8, 9, uwezo anao, hasemi mtoto wangu huyu huyu namuandaa, nampeleka vyuo vya Kiislamu peke yake, huyu nitamsomesha mpaka ende akasome hata nje, lakini huyu aje kuwa waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, ambapo nikifa mimi hawa kaka zake waliosoma yesi yesi hawa aje kuwaweka kitako na kuwaongoza. Mungu hataki hivi. Hata kama ndio uko kazini usiwe na kibri. Mungu hataki hivi. Hao watu sisi Waislamu hatujawaandaa. Nani anafikiria hivyo? Au nani amefikiria hivyo kwamba katika watoto wangu 8 huyu kashafika mpaka form 2, basi namtoa sasa nampeleka Mahadul Ihya, namtoa sasa nampeleka Mahadi Junaidi, namtoa sasa nampeleka Tamta huyu Tanga, namtoa sasa huyu nampeleka wapi Alharamaini Dar es Salaam, namtoa nampeleka wapi kule, ili mradi huyu yarithuni wa yarithu min ali Yaquba. Hatuna mpango huo kwa sababu hatuithamini Qur'ani wala hatuoni hayo maisha tunayokwenda kuwa ni maisha yenye nafasi.